Rai yangu na maelekezo yangu, kila mwenye mgodi afuate ramani yake, afuate utaratibu uliowekwa na wizara na maelekezo. Ramani inasoma aishie wapi na achimbe madini pale ambapo ramani yake inaishia. Kila mtu apate haki yake.
Haya ni maelekezo ya mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha, Salum Kalli, aliyetembelea eneo la uchimbaji wa madini lililopo kata ya Mundarara. Mheshimiwa Kalli inamlazimu kufika eneo la uchimbaji wa madini na kutatua mgogoro uliopo kati ya kampuni ya Sendeu Agrovet Investment na Jungle Master, huku ikisadikika chanzo cha mgogoro huo ni mitobozano inayopelekea utoroshwaji wa madini.
Baada ya kuelekezwa na kuambiwa na baadhi ya wachimbaji hapa, akiwepo Sendeu na kina Jungle Master na wengine wanaozunguka kwenye hili eneo, vibali vinavyotolewa kwa ajili ya uchimbaji wa madini, Wizara ya Madini ndio inayotoa vibali hivyo, na wanatoa vibali baada ya kujiridhisha huyo anayeomba ametafuta eneo, ameliona linafaa na linapimwa hilo eneo, linawekewa na beacon likionyeshwa ramani yake ya eneo lila ukubwa fulani, ndio unakwenda kule unaambatanisha na unapewa leseni. Leseni ile unapewa ina maelekezo namna ambavyo wewe unakwenda kuchimba madini yako pale, na kwa sababu vifaa unavyo wewe, serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba wewe unakwenda kuchimba, baadaye unapokwenda kutaka kuyauza, sisi tunapata mrabaha, na mrabaha huo tunapopata ndio maendeleo mnayoyaona kwenye maeneo mbalimbali, kujenga mashule, zahanati na maeneo mengine. Sasa tuko hapa, hii migodi kama mnavyoiona iko karibu karibu. Jungle Master yuko jirani na Sendeu, Sendeu yuko jirani na mgodi wa kijiji, Sendeu yuko jirani na mgodi unaosimamiwa na Tesha, lakini pia kijiji kiko jirani na mgodi fulani wa jirani hapo. Kwa hiyo migodi hii iko karibu karibu hapa. Sasa madini yanachimbwa kwenda chini, sio juu ya ardhi, yanachimbwa chini, watu wanazama chini, vifaa, mashine zinazama chini. Sasa kule chini watu hawafuati utaratibu, baadhi yao, kwamba wakati mwingine mnapochimba mnakutana kule chini, mwingine anavuka mpaka ramani ambayo inaonyesha wewe unatakiwa uishie wapi, na kwa sababu ya mtu amelipia kibali chake kinaonyesha anachimba kwenye eneo lake. Rai yangu na maelekezo yangu, kila mwenye mgodi afuate ramani yake, afuate utaratibu uliowekwa na wizara na maelekezo. Ramani inasoma aishie wapi na achimbe madini pale ambapo ramani yake inaishia. Kila mtu apate haki yake kama ambavyo leseni imemwelekeza. Msije mkaingiliana kwenye maeneo yenu mnapochimba kule chini. Haipendezi, haikubaliki, kwa sababu kila mtu anatamani apate kile ambacho alikiomba kupitia Wizara ya Madini. Na mimi nataka nifuatilie kwa karibu, iishie leo. Kama kuna mahali ulikuwa unachimba unaelekea kwa mwenzako na unapita kwa mwenzako, iishie leo. Na mimi nitakuja kufuatilia kuingia mpaka kwenye mashimo kujua kwamba mmeungana huko, kwa sababu mkiungana, changamoto inayojitokeza ni kwamba kuna utoroshaji wa madini. Serikali inataka kupata kodi. Unaweza kuamua wewe kutoka kwa Sendeu yakapitia kwa Jungle Master. Unaweza kuamua wewe kutoka kwa Jungle Master ikapitia kwa mwenyekiti wa kijiji huku. Unaweza ukaamua kupitia kwenye mgodi wa kijiji ama ukapitia kwa Tesha, alafu sisi tukakosa mapato ya serikali na wengine wanaopata mapato kutokana na uchimbaji wa madini. Sasa ili kuzuia hiyo, kila mtu afate utaratibu. Sheria zinataka nini, ramani imeelekeza uishie wapi na wewe uishie hapo, kwa sababu sisi tunawapenda sana. Nyie tizameni hii timu yote hii inakuja kufuatilia na kuona namna ambavyo nyie mnafanya kazi yenu vizuri. Ule utamaduni wetu, utaratibu wetu uendelee vile vile. Tunamheshimu kila mtu, ndio maana serikali imetoa.
Kwa maana kulikuwepo na mgogoro wa kusikisana katika chini ya ardhi. Nikataarifu ofisi ya RMO kwamba njooni muingie mkaangalie mipaka, kwa sababu tunasikia kwamba watu wa Jango tena wamerudi upande wetu. Wakati miezi kama hii mwaka jana walishakuja tu kwetu kuingia kwenye mgodi wangu wakarudisha mita 130. Waliporudisha 130 wakarudi tena pita kwa njia nyingine kuingia tena kwenye ile ile mgodi wangu. Sasa nashangaa, pamoja na kutoa taarifa siku zote, Lakini hatujapata ushirikiano kutoka ofisi ya RMO. Sababu nilimwandikia barua, hajazuia wale watu kuchimba kwenye mgodi wangu. Lakini baada ya mtobosano pia nikamuita. Akaja na injinia. Wakashuka pale, nafikiri afisa madini wa wilaya yuko hapa, wakashuka mara tatu. Wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda. Mara ya mwisho watu wa Jango wakaja na akaja na masime. Wakaja kule chini wakasema kama mnataka kuweka mipaka iwekwe mipaka mpaka tu nafuu labda mtuue. Wale watu wa serikali wakashindwa kufanya kazi yao, wakatoka wanaingia kwenye mgodi wakiwa na interest nyingi. Kwa sababu sasa hivi watu walioko kule chini wanaweza wakaongea, kwa sababu kwetu sisi tuna madini. Hata juzi tumefanya tu evaluation. Usiku madini yanachukuliwa yanapelekwa kupitia mgodini kwao. Wanaelewana na wale walinzi walioko kule chini, wanahusiwa watu. Madini haya yanachukuliwa yanapelekwa kusikojulikana. Huko Kenya ni karibu. Kwa hiyo sasa usishangae sasa Kenya wakaanza kuonekana wanauza madini kuliko hata sisi, kwa sababu mtu anayechimba madini kwa gharama kubwa hawezi kuuza bei anayeuza kuuza mtu anayeiba. Kwa hiyo hata sisi kuuza madini yetu kutokana na hizi mitobosano ya kila siku itakuwa changamoto. Na ndio maana sasa hivi ukijaribu kuona upatikanaji wa mapato ya serikali ya madini katika eneo hili yameshuka kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu ya kulea vitu ambavyo sio sahihi. Kwa sababu ramani kila mtu serikali wanajua, watu wa madini wanajua mipaka yetu. Kwa nini wanachelewa kuweka mipaka? Kwa nini wanachelewa kutoa maamuzi wakati wanajua kwamba mlinzi wa madini ni serikali pamoja na mwenye mgodi? Sasa ukimwambia leo mwenye mgodi aende akae kule chini usiku, usalama upo? Ukimwambia afisa madini wa wilaya hii aende akae kule chini, usalama wake upo? Sasa tumeruhusu genge sasa.
Kwa kuwa pamoja na sisi, tunaona uwepo wako, tunaenjoy sana. Kwa kweli sisi tulipata mgogoro wa mtobozano kuanzia tarehe 6, lakini surveyor wetu alikuwa kwenye migodi mingine, alikuwa mbali kidogo. Tukampa taarifa RMO ofisini kwake pale, tulienda tukampa taarifa, tukamwomba siku chache. Jana tulitegemea kwamba atakuwa ameshafika na atakabidhi mchoro, ikashindikana, kifaa kikawa kimeharibika. Tukaenda tena kwa RMO tukampa taarifa. Kwa hiyo DC, tunakuomba kwa siku ya leo huo mchoro utawasilishwa ofisi za serikali, tutajua ukweli ni upi. Na pia sisi hatutaki migogoro. Si ndio wanavyosema tuna mgogoro naye muda mrefu, hatunaga mgogoro naye. Kila migodi inatokea mtobozano. Kwa hiyo tunaomba siku ya leo tutawakilisha hiyo michoro yetu. Hatuna mgogoro wowote na hakuna madini yoyote yanapita mlangoni kwetu kabisa, hata siku moja. Kama amini walinzi wake, abadilishe walinzi.
Ni afisa madini wa hapa Mundarara, nawakilisha ofisi ya madini mkoa wa Arusha. Hapa sisi tunazungumzia mambo mbalimbali kama sekta ya madini, lakini sana sana tunatoa rai kwa watu ambao wana zile tabia za utoroshaji na kusimamia sekta zima ya madini ili serikali ipate mrabaha wake. Kwa wamiliki wote ambao wanahusika na migodi hapa Mundarara ambayo ina PML 250 za wachimbaji na broker wako 92 wenye leseni halali ambazo zinatumika kwenye uchimbaji wa madini na kununua madini. Mimi ombi langu ni kwamba wafanyabiashara wote wa madini na wachimbaji wote ambao wanamiliki migodi wajaribishe kuzingatia sheria za madini ili kuepuka swala nzima la utoroshaji wa madini, na vinginevyo ni sheria za Tanzania haziruhusu madini kutoroshwa nje ya nchi kinyume na sheria. Hivyo kwenye ibara ya 123 kifungu cha 6 kinasema mtu yoyote ambaye anapatikana na kosa la utoroshaji wa madini kwa mtu binafsi faini yake ni milioni 10, na kampuni ambayo ni ya uchimbaji wa madini Ambayo itasadikika inafanya vitendo vya utoroshaji wa madini, faini yake ni milioni 10 mpaka milioni 50. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania wote ambao mnanisikiliza, wawekezaji wa madini wa kata Mundarara, ambao mimi ndio ofisa wenu hapa, naomba mfuate sheria zote za madini ili tuepuke utoroshaji wa madini. Serikali inatujali sana, inaleta wataalamu wengi, wanaleta wataalamu wa mambo ya madini, mambo ya miamba.
Tunakaribisha sana watu wote ambao wanakuja kufanya kazi kihalali Tanzania, lakini ni lazima wafate, wawe na vibali vya kufanya kazi Tanzania. Akija mtu yeyote ambaye anakuja na akafanya kazi Tanzania, ina maana kwamba sisi kama taifa hatutoweza kupata yale mapato ambayo tungeyapata, kwa sababu anapokuja mtu wa nje kufanya kazi Tanzania, ina maana kwamba kuna kitu ambacho amegain. Sasa kama amegain, atakuwa amepata yeye faida badala asiye kama taifa kupata faida. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wote, ikiwemo ndugu zetu wa madini, ni kwamba sisi kama uhamiaji hatuwakatazi watu kuja kufanya kazi Tanzania, lakini kuna procedure za kuweza kupata vibali. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ametoka nje na unaona kwamba atakufaa katika kampuni yako, mimi nakusihi ufike ofisini kwangu na nitakuelekeza namna ya kupata vibali.
Pointi iliyotuleta sisi hapa ni coordinates kule chini, na isirudie rudie alivyosema mkuu wa wilaya, kwa sababu moja ni hasara kwanza kwa wananchi ambao sisi tunaoishi nao hapa, tunawaweka kwenye wakati mgumu. We are still starving kwa sababu there is no production. Tukifanya kazi tutapata production. Sasa migogoro yenu nyie au ya kwetu inasababisha watu wanateseka. Na pia naomba walivyoongea wote tuko nia moja. Hata sisi mgodi wa kijiji tulisha kutubuzana na Sendeu, lakini hatukukawia, kila mtu alikubali eneo lake. Na naomba pia kwenye mgogoro huu wa Paradiso na Sendeu ufike leo conclusion.
Shukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya mambo yake kwa kutufuatilia sisi wachimbaji ili kutuelekeza namna bora ya kuchimba na sio kueneza mgogoro. Nami pia niongeze tu kwamba sisi wachimbaji tuchimbe maeneo yetu, lakini pia tupendane. Na kwa nini niseme hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Njia za Ruby iko ina njia moja tu. Yule anaweza akashika njia inamwelekeza na huyu Sendeu anavyochimba, maana njia ni moja. Na mwingine anaweza kutoka na njia sehemu nyingine inampeleka pale. Sasa itakapotokea mmegongana chini ya ardhi, kama surveyor amepima na ikakubalika kwamba uko ndani ya eneo la mtu mwingine, tusibishane na vitu vya kitaalamu, tukubali urudi kwako, uendelee kuchimba. Maana kwanza madini yametapakaa hapa Mndara, na ndio maana leseni nyingi sasa hivi nafikiri leseni kama 6 zinafanya kazi, lakini zaidi ya maombi 50 ziko Mndara, na zaidi ya leseni ambayo bado imekuwa leseni ziko karibia 30. Kwa hiyo sasa inabidi ifike wakati sisi wachimbaji tuwe wamoja. Hata sisi tukipata kikao chetu sio mbaya, ukiwa binafsi sio mzuri, ili tuelekezane. Hata kama serikali haijafika, tunayo mtu wa madini.
Amani iendelee kutawala maeneo haya, lakini utulivu kwa wananchi wako endelee kutawala katika eneo la machimbo haya. Mimi binafsi pia niungane na wewe kwamba kwa sababu sheria ziko wazi na leseni zinaonyesha wazi mipaka yako kama mchimbaji, hakuna haja ya kulumbana katika maeneo ya leseni yako. Kama ulipopewa leseni yako na unajua leseni yako inaishia hapa wapi, huko huko kwenye leseni yako, search kule chini, tafuta mawe, na kama umehakikisha eneo lako halina mawe kama ulipopewa, nenda tena kaombe serikalini eneo lingine, utapewa.
Hata zaidi ya maeneo 10 kusearch mawe utapewa tu. Kwa hiyo kama hakuna eneo lako leseni haina, umesearch hakuna mawe, kuna haja ya msingi kuomba utaratibu mwingine kwa upya upate eneo lingine. Kwa hiyo niombe sana na mimi niungane na DC kwamba hatuko tayari kuendelea kukaa na migogoro katika maeneo haya.